Mpenzi mtazamaji, hao ni wadhamini wetu. Kumbuka basi kama unahitaji vifaa hivyo kufika Suma JKT. Lakini nakukumbusha tunazungumzia leo mkesha mkubwa dua maalum. Tumekuwa tukipiga tangazo hapa nikionyesha lini na wapi, mgeni rasmi nani. Tazama tangazo hili hapa likukumbushe mkesha huu. Hii hapa. Haya, mpenzi mtazamaji, tangazo hili ni kwa sawa, lakini kumbuka tunazungumzia mkesha maalum kitaifa, dua maalum. Tutakupigia tangazo hilo ambalo tulikuwa tukipiga hapa tukukumbusha hilo. Lakini sasa nianze mazungumzo yangu na wageni wangu hapa studio. Nizungumze nao wageni wangu hapa studio juu ya mkesha. Baba Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Baba Askofu.
Asante.
Pastor Delick Ruhende, karibu kwenye mazungumzo.
Asante sana.
Okay, sasa wakati tunakwenda kuzungumza, lakini sasa tuangalie tangazo hili hapo liko tayari. Nikukumbushe tu namna gani ya kufanya. Karibu.
Ni mkesha mkubwa wa kitaifa tarehe 31 Desemba 2015 ni usiku wa kipekee kitaifa ambapo Watanzania watakusanyika katika viwanja mbalimbali kote nchini na kumshukuru Mungu kipekee kwa dua maalum yeye aliyetuvusha salama katika kipindi mahususi cha uchaguzi mkuu na kuliombea taifa letu mabadiliko ya kweli katika nyanja mbalimbali. Dar es Salaam, mkesha mkubwa utafanyika katika uwanja wa Uhuru. Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba. Mbeya, uwanja wa Sokoine. Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Iringa, uwanja wa Samora. Ruvuma, uwanja wa Majimaji. Mtwara, uwanja wa Nang'wanda. Kilimanjaro, uwanja wa Majengo. Singida, viwanja vya Singida mjini, na Zanzibar, uwanja wa Amani. Mgeni rasmi wa mkesha huu mkubwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Muda ni kuanzia majira ya saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri. Shiriki kuomba na uwe shahidi wa matendo makubwa ya Mungu juu ya taifa la Tanzania. Nyote mnakaribishwa.
Haya, tuna namna hiyo tumekumbusha hii tangazo na ukifuatilia hii tangazo ndio mazungumzo hayo yanalenga. Baba Askofu, tuzungumze sasa. Tunazungumza mkesha mkubwa huu ni mwaka wa 18. Mikakati na kwenda mipango iko namna gani? Hii ni swala la kesho linafanyika kwenye mkesha kesho kuelekea mkesha. Karibu sana tuzungumze.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Channel 10. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki na vile vile kwa channel hii ambayo iko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ujumbe wa amani kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao. Leo tunazungumzia mkesha mkubwa wa kitaifa, sio mara ya kwanza. Tumekuwa tukizungumza mara kwa mara, ila tumekuja kusema kwamba maandalizi ya ule mkesha wenyewe sasa yamewadia. Kwa hivyo tunakuja kuwajuza watazamaji na wale wanaosikia kutoka Magic FM kwamba sasa mkesha unafanyika kesho jioni saa 2 hadi saa 12 jioni asubuhi. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo tayari yamekwisha kuwa tayari, hivyo tumekuja kuelezea watu wajiandae kuja uwanjani.
Ndio.
Lakini sambamba na hiyo tuna hiki kitabu ambacho kinazungumzia sasa amani.
Ndio.
Kwamba baada ya miaka 18 leo ya mkesha huu imeonekana vizuri sasa na ni vyema tuweze kuweka katika maandiko ili kwamba vizazi vinavyokuja viweze kuelewa. Kitabu hiki Ijue Siri ya Amani kwa Taifa kinamaanisha kwamba kuna hii amani ambayo tunayo Tanzania, na watu wengi wanajiuliza inakuwaje kwamba Tanzania mpaka inaitwa kisiwa cha amani? Ni nini ambacho kiko hapo Tanzania? Sasa kitabu hiki kinafunua hiyo siri. Ukikisoma utajua kwamba hii amani kumbe haiko kama sisi tunavyotegemea, au haitokani na mambo ambayo sisi tunatarajia yafanyike hivyo. Kumbe kuna siri ndani yake. Ukikisoma utaelewa.
Haya. Nashukuru kwa maelezo haya. Hebu tuende kwa mtiririko kwa ajili ya kupitia hapa mazungumzo ambayo tulizungumza na waandishi wa habari, ukionyesha umuhimu wa siku hiyo, ukiweka katika masuala la kwanza, la pili na la tatu. La kwanza tulizungumzia swala juu la uchaguzi mkuu, na pili ukazungumza juu ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tatu ndicho kitabu umekizungumza. Hebu tuende kwa mtiririko huu ambao umeonyesha hapa. Swala turudi nyuma kidogo kwenye uchaguzi mkuu. Tunasema tunamshukuru Mungu Kufika kwenye uchaguzi kupita salama na nchi ikiwa amani. Hebu tuzungumzie hapa ni namna gani Mungu alionyesha uwepo wake na kuweka mkono wake kuhakikisha kwamba uchaguzi ule umepita kwa amani. Inawezekana watu wakadhani kwamba kwa sababu kulikuwa kuna magari ya mashawasha mengi, ama kulikuwa kuna polisi wengi sana, ama kuna virungu vya kutosha, ama kulikuwa kuna mahakama na tayari watu wanaogopa. Nini hapa? Ni watu wanaogopa kweli mahakama, maji washawasha, ama uwepo wa Mungu kwa namna gani? Karibu.
Umesema vizuri sana ya, na hapo ndio watu wengi walipokuwa wanapokosea. Pamoja na kwamba serikali lazima ijipange katika kufanya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata amani, lakini kilichosababisha mioyo ya Watanzania kuamua kutulia ni uwezo wa Mungu peke yake. Na hapa ndipo tunapozungumzia kwamba amani yetu inatokana na Mungu mwenyewe. Hali ilivyokuwa, sisi ni mashahidi. Isingelikuwa ni Mungu hapa leo, Tanzania ingekuwa na jina lingine na machafuko.